Pendekezo la kutozwa kwa ada hii halijapokelewa vyema na makundi mbalimbali ya wanawake. Wanawake wanasisitiza kuwa sasa huenda ikawa ni njama watu fulani ya kutaka kuwazuia baadhi yao kuwania wadhifa wa uwakilishi wa kaunti kutokana na uwezo wao mdogo wa kifedha.
Mbona nilipe pesa sasa kwa serikali ambayo naenda kuwakilisha watu wa eneo bunge langu?
Hata hili swala la 500,000 ama 500,000 kwa mwanamke kulipa, kwa kweli ni ngumu kidogo, maanake wanawake wengi, na ukiangalia ukizingatia makabila mengine hawakubali wanawake wao kufanya kazi.
Hii ni ukora ya kuhakikisha ya kwamba wanawake wa Kenya wasipate zile vitu na nafasi ambayo katiba imewapatia.
Katiba imewatengea wanawake viti maalum vya uwakilishi bungeni, kumaanisha kuwa wanawake 47 wamehakikishiwa viti hivyo kwenye uchaguzi mkuu ujao. Tume ya Mipaka na Uchaguzi imependekeza ada mbalimbali kwa wale watakaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi huo. Kwenye mapendekezo hayo ambayo sasa iko kwenye afisi ya mwanasheria mkuu kabla ya kufika mbele ya bunge kwa mjadala, yeyote atakayewania urais atahitajika kulipa kiasi cha shilingi milioni 1, wale watakaowania useneta na ugavana wakihitajika kulipa ada ya shilingi nusu milioni kila mmoja, sawa na wanawake watakaowania uwakilishi wa kaunti. Wagombeaji wa kiti cha ubunge watahitajika kulipa ada ya shilingi 250,000, ili hali wale wa kuwania udiwani wakilipa shilingi 50,000.
Na sasa kama hawana pesa ya kufanya campaign, pesa ya kwenda kulipa hii IEBC watatoa wapi? Kwa hivyo hii haitapita kabisa. Ikikuja bunge tutahakikisha iregeshwe kabisa chini na haitapita.
Tume ya IEBC hata hivyo inashikilia kuwa ni mapendekezo tu na bado wanawake wana fursa kuhusika katika kubadilisha masharti hayo.
Mapendekezo yatapelekwa mbele ya bunge ili yaweze kupitishwa, na kulingana na katiba ya kwamba lazima kushauriwe, wananchi washauriwe, haya mapendekezo yatafikishwa kwenye kamati ya bunge ambayo inahusika na haya maneno. Kwa hivyo ninasema ya kwamba akina mama mpaka sasa hawajapoteza chochote.
Je, siasa inafaa kuachiwa wenye uwezo mkubwa wa kifedha pekee? Hili ndilo swali linalotawala fikra za kina mama wengi kuhusiana na pendekezo la tume ya IEBC kupendekeza kutoza kiasi cha ada ya shilingi nusu milioni kwa mama yeyote atakayekuwa akiwania kiti cha uwakilishi wa kaunti. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.